Ya, hatua kwanza ni shukuru TBL kuleta programu hii ambayo kwangu mimi kama mchezaji wa zamani na mwalimu wa mpira naiona ni programu muhimu sana kwa maendeleo ya soka hapa Tanzania, lakini vile vile itakuwa ni jambo la muhimu sana kuweza kuibua wachezaji ambao walikuwa wamefichika huko mikoani, lakini kupitia programu hii ya Safari Lager Cup tumeweza kuibua wachezaji ambao hivi punde Watanzania wataanza kushuhudia aidha wakicheza kwenye Premier League au hata kwenye vilabu vya daraja la kwanza. Kwa hiyo kwangu mimi kitu cha kwanza ni kuwashukuru hawa TBL kwa kuleta hili wazo ambalo ni wazo muhimu sana ukilinganisha na kipindi chetu ambacho hapakuwa na taratibu kama hizi za kuibuka. Kila mtu alikuwa anaibuka kutokea majumbani huko, njia anazotumia ni ngumu, lakini kwa kupitia programu hii lazima tuwashukuru TBL kwa kuleta utaratibu huu kwa sababu itasaidia sana kukuza vipaji vya wachezaji ambao wako mikoani, ambapo tunaamini ni wachezaji wengi sana ambao vipaji vyao vinaishia huko nje.
Na nyota wangapi mwachagua?
Ya, mpaka hivi sasa tulianza programu hii kwa kupitia mikoa minne. Tulianza Mbeya, tukaenda Arusha, tukaenda Mwanza, alafu tumemaliza juzi hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa kuanzia tulianza, TBL uliona tuanze na mikoa minne ambapo tumepata jumla ya wachezaji 88, kwa maana ya kila mkoa tumepata wachezaji 22. Kwa hiyo kwa taratibu zilivyo ni kwamba hawa wachezaji 22 wataitwa Dar es Salaam mwezi ujao wa Disemba kuja kuweka kempu hapa, na baada ya hapo tutawachezesha ligi ambayo programu inatutaka tuchague tena wachezaji 22 katika hao 88 bora ili tuweze kupata timu dream team ambayo ndiyo chaguzi halisi na malengo ya programu hii ambayo kwa taratibu ambazo tumepewa hao vijana watacheza aidha na timu ya Yanga au na timu ya JKT ambazo zote zinacheza Premier League ya hapa nchini. Lakini faida nyingine ni kwamba TBL wamepanga kuwapa hao wachezaji 22 wa mwisho ambao tutawachagua hapa Dar es Salaam watapata milioni 44 kama asante yao ya kushiriki, lakini pia kwa kufika hatua hiyo ya mwisho ya kuwa wachezaji bora 22 ambao wamechaguliwa. Lakini faida nyingine ni kwamba patakuwepo na scout kutoka EPL ya Uingereza ambao watakuja hapa nchini kufuatilia hayo mashindano ambayo yatachezwa hapa, na hiyo mechi ambayo itachezwa na kati ya hao wachezaji wetu wa Safari Lager na timu ya Premier League. Wao watakuja hapa kuangalia na wenyewe kama kuna wachezaji watawavutia waweze kuwachukua kuwapeleka kule Uingereza. Lakini hali kadhalika watakuwepo maskauti wa vilabu vyetu vikubwa vya hapa Tanzania na vya daraja la kwanza. Kama wataona wachezaji, basi faida nyingine ni hiyo, watakuja kuchukuliwa kwa kupitia programu hii ya Safari Lager Cup.
Nini?